Habari, jina langu ni Dr. Nathan na leo ningependa tuzungumzie kuhusu saratani ya shingo ya kizazi. Saratani ya shingo ya kizazi ni tatizo ambalo limekuwa likiwakumba kina mama wengi na tatizo hili limekuwa likisababisha vifo vya kina mama wengi. Kwa hiyo nimeona ni vizuri tuzungumzie ili jamii iweze kupata uelewa juu ya saratani ya shingo ya kizazi na uweze kuchukua hatua kwa ajili ya kupunguza tatizo hili. Saratani ya shingo ya kizazi inasababishwa na kirusi ambacho kinaitwa Human Papilloma Virus. Na hawa Human Papilloma Virus, virusi wa aina hii wapo wengi, na lakini kirusi ambacho kinasababisha kansa ya shingo ya kizazi ni kirusi namba 16 na namba 18 cha Human Papilloma Virus. Sasa ningependa tuzungumzie ni njia zipi ama ni vitu gani ambavyo vinaongeza hatari ya mtu kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kuna sababu nyingi ambazo zinaongezea mtu hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Nazo ni zifuatazo. Ya kwanza ni mwanamke kuanza mahusiano au kuanza kufanya tendo la ndoa katika umri mdogo, kama miaka 12, 13, 14, 15 na kadhalika. Lakini katika umri mdogo mwanamke anaanza kujihusisha na tendo la ndoa. Hii inamuongezea hatari kubwa ya kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi katika maisha yake ya baadaye. Kitu cha pili ni mwanamke kuwa na wapenzi wengi. Kuwa na wapenzi wengi inamuongezea hatari ya kupata kirusi cha Human Papilloma Virus namba 16 na 18 ambacho baadaye kinaweza kikamsababishia yeye kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Ni kwa sababu mtu anapokuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, ni rahisi sana kwa yeye kuweza kupata maambukizi, kwa sababu wale wapenzi wengi huwa wanatembea na wanawake wengine ambao wanaweza akawa na hivi virusi. Kwa hiyo wanaweza akabeba kutoka sehemu moja akapeleka sehemu nyingine, mwisho wa siku mwanamke yule akapata saratani ya shingo ya kizazi. Sababu nyingine ni kuwa na mpenzi mmoja wa kiume, lakini mpenzi huyo akawa na wapenzi wengi. Mtu anaweza akawa mwaminifu na kuwa na mpenzi mmoja, mwanamke akawa na mpenzi mmoja wa kiume, lakini yule mpenzi wa kiume yeye akawa na wapenzi wengi. Hii inamuongezea hatari ya yeye kupata saratani ya shingo ya kizazi, sababu mwanaume yule anaweza akachukua virusi vya Human Papilloma Virus kutoka kwa wanawake wengine na kumletea huyu partner wake. Sababu nyingine ambayo inasababisha saratani ya shingo ya kizazi ni magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa kwa aina nyingi, lakini magonjwa ya zinaa ambayo yanaweza akampelekea mtu kupata saratani ya shingo ya kizazi ni magonjwa ya zinaa yanasababishwa na wadudu kama Chlamydia trachomatis, magonjwa ya zinaa yanasababishwa na virus kama Herpes simplex virus 2, magonjwa ya zinaa ambayo yanasababishwa na gonorrhea. Haya yote yanaweza kuleta mchango wa kuongeza hatari ya mwanamke kupata saratani ya shingo ya kizazi. Sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha saratani ya shingo ya kizazi ni uvutaji wa sigara. Wanawake wale ambao wanavuta sigara wako kwenye hatari au wanajiongezea hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kitu kingine ambacho kinaongeza uwezekano wa mtu kupata saratani ya shingo ya kizazi ni kinga ya mwili kushuka. Kwa wagonjwa wenye visukari, kinga za mwili zinakuwa chini. Wagonjwa wa magonjwa sugu kama ukimwi, saratani ya shingo ya kizazi ni rahisi wao kuwapata kwa sababu kinga zao za mwili zipo chini. Kwa hiyo baada ya kufahamu hizi sababu vitu vinavyomuongezea mtu hatari ya kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi, tuangalie ni jinsi gani mtu anaweza akafanya kuweza kuepuka saratani ya shingo ya kizazi. Saratani ya shingo ya kizazi inaweza kuepukika kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza ni kuachana na vitu vyote ambavyo nimesha vizungumza hapo juu ambavyo vinaweza kuongezea uwezekano wa kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Lakini njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia ni kuweza kupata kufanyiwa vipimo vya urahisi kwa uharaka vya tatizo la saratani ya shingo ya kizazi kama mwanamke, na ukishagundulika labda bado ile haijabadilika kwa saratani moja kwa moja, ni mabadiliko tu ya seli za kwenye shingo ya kizazi, unaweza ukapata matibabu madogo madogo ambayo yatakuwezesha wewe kuzuia saratani isiweze kutokea. Lakini njia nyingine ambayo unaweza kutumia kuweza kujikinga Au kujizuia dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi ni kupata chanjo. Kuna chanjo za saratani ya shingo ya kizazi, chanjo kama Gardasil na Cervarix ambazo zinatumika kwa ajili ya kutibu saratani ya shingo ya kizazi.